Kuumwa usiku, naota ndoto natumbukizwa kwenye kaburi refu sana.
Kaburi refu sana.
Ndiyo, nilipofunguka kwenye lile kaburi kulikuwa na wababa wanne na mama mmoja kule ndani ya kaburi.
Kule ndani ya kaburi. Oho.
Nilipofika nikadondokea kiuno. Baadaye sikumuona mtu alikotoka, akaja kuninyakua kwenye lile shimo.
Mpigie Bwana makofi, malaika akamnyakua kwenye lile.
Amen. Amen.
Nilipotoka ile naamka asubuhi, naumwa naumwa, kichwa kinaniuma sana. Baadaye mama akaja kuniaga, mimi naondoka. Nikaambia mama, mimi naumwa, sidhani hata kwenye mkesha nitaenda.
Nitaenda.
Akaambia umempigia baba? Nikaambia hapana mama, kumpigia baba siwezi, moyo ukawa mzito sana sana. Baadaye mama akanilazimisha, nikaambia mama, ingia chumbani, mimi ni mtoto wako, nikizidiwa nani ataniokoa? Mama akafika, nikaambia mama, naagiza tu sadaka na ile kadi. Mama akasema sawa. Baadaye mama alipotoka, nikamwandikia baba, baba, mimi naumwa. Baba akaambia hata kama unaumwa ujitahidi ufike kwenye mkesha. Baadaye nikatafuta sababu, baba, mimi sina sare hiyo nguo nyeupe. Baba akaniambia vaa hata gunia hata suruali, lakini ufike kwenye mkesha, nitakuletea uponyaji. Nikajivuta nguvu ikawa bado inang'ang'ana, nibaki nyumbani.
Ubaki nyumbani.
Mama akaondoka, akaambia saa 12 nakuja kukuchukua. Kaambia mama sawa. Inafika saa 11 mama akanitumia meseji, panda daladala uje. Roho ikasita, nikaambia mama, na ananitenga mimi siendi.
Uje wapi?
Mtoto wangu wa mwisho kaja akapiga magoti kitandani, kaambia mama, naomba uende kwenye mkesha, unaenda kupona mamangu. Nikawa nainuka naenda kuoga. Nilipotoka tu mazingira ya nyumbani kufika kwenye mkesha, jamani, nimekuwa mpya.
Amen. Amen. Amen.